Je prie que l'onction de l'Éternel descende sur toi maintenant.
Kichwa yetu ya neno inasema tout est possible. Na jana tulianza kuzungumuza kuhusu neno hii. Et là hier on avait donné des notions de base concernant la possibilité d'une chose. Amen. Malgré que yote inawezekana kwa Mungu, lakini toujours il y a des choses à faire afin que ile possibilité ya utendaji wa Mungu ijimpose kwa maisha yako. Amen. Et aujourd'hui, je vais parler d'une chose, une chose très puissante. Amen. La troisième des choses, c'est le temps. Amen. Est-ce qu'on unaweza ambia ile karibia kumwambia muda? La possibilité de faire une chose dépend aussi du temps. C'est pour cela, à chaque fois, kama unasoma Biblia, partout où Jésus devrait faire les miracles, on devait mettre d'abord la notion de temps. Amen. Mwanamke mwenye alitoka damu kwa miaka fulani akagusa pindo la vazi. Mtoto aliyekuwa na miaka 12 Yesu akaenda kutanana naye. Lazaro alipokufa baada ya siku 4, Yesu akaenda mfufuo. Amen. Yote ilikuwa natembea ni muda. Manake Yesu hataingia tu maisha akufanyie possibilité tu sans que ile notion ya temps ikuwe pale. Ikuwa kwa situation yenye mekamata juste une heure, il faut ile notion ya temps pour que Yesu ashimame na fanye kitu. Mena wakati unasimama na kuomba Mungu, kuwa na habitude tu ya kumuonesha muda. Amen. Ndio maana kuna mtu anasimama anaambia Bwana, nitabakia katika mateso mpaka lini? Shuka Bwana unionee huruma. Zaburi. Manake probleme iko shida uko nayo. Message uko naona muda yaenda. Ah, c'est normal. Moshe, utabakia pale.